Halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi imezindua mradi wa stendi wa mabasi ya abiria katika kitongoji cha Nangurukuru uliotengewa fedha takriban milioni 72 na ziada za umaliziaji mradi huo kwa mwaka huu kwa lengo la kukamilisha ujenzi huo ili uweze kusaidia serikali kuingiza mapato na wananchi kujikwamua kiuchumi.
Yamezungumzwa hayo na afisa biashara wilaya ya Kilwa Peter Ngoti alipokuwa akisoma taarifa fupi kwenda kwa mgeni rasmi wa hafla hiyo, ambapo ameeleza kuwa kutokana na kuchelewa kukamilika kwa wakati, halmashauri ilitenga fedha kwa lengo la kujaza kifusi katika eneo hilo la stendi sambamba na matumizi mengineyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Wilaya ya Kilwa ilikuwa na wazo la kujenga stendi ya mabasi tangu mwaka 2016-17, ambapo jambo la kwanza lilikuwa ni kutafuta eneo kwa ajili ya shughuli hiyo na kulipa fidia kwa wananchi waliokuwa wanamiliki eneo. Mradi huu wa stendi mpya ya mabasi katika eneo hilo la Nangurukuru ni mradi unaotekelezwa na halmashauri kwa fedha za mapato ya ndani na unatekelezwa kwa awamu kutokana na upatikanaji wa fedha. Eneo hili la stendi lina ukubwa wa hekari 8 sawa na mita za mraba 32,307.8. Limepimwa na lina hati, ambapo eneo lililoendelezwa lina ukubwa wa hekari 6 sawa na mita za mraba 24,420. Hatua hii iliyofikiwa bado ni hatua ya awali inayoweza kutumika wakati mipango mingine ya ujenzi wa stendi ya kisasa ikiendelea kupitia maombi maalum ya kuomba fedha kutoka serikali kuu, ambapo itajengwa miundombinu mbalimbali inayofaa kwa shughuli hii ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, stendi hii ya Nangurukuru itakapokamilika kama ilivyokusudiwa katika ramani na michoro, itakuwa na maeneo ya maegesho ya mabasi yanayoanzia safari katika kituo hiki pamoja na yanayopita kutoka maeneo mengine, eneo la maegesho ya magari madogo, eneo la maegesho ya pikipiki na bajaji, eneo la maegesho ya taksi na eneo la maegesho ya magari ya watu binafsi. Aidha, kituo hiki kinakusudiwa kuwa na mzunguko wa maduka madogo, maeneo ya chakula, nyumba ya kulala wageni, kituo kidogo cha polisi, ofisi, barabara za ndani na nje ya kituo pamoja na mifereji ya maji ya mvua. Gharama za mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu baada ya kukaa muda mrefu bila kukamilika kutokana na upungufu wa fedha, mwaka huu 2024-2025 halmashauri ilitenga fedha na kukamilisha mradi huu kwa gharama ya shilingi milioni 72,416,659 kufikia hatua hii ya kuanza kupitisha magari na huduma kupatikana.
La kwanza kabisa ningependa kuwapongeza watendaji wetu wa halmashauri. Niwapongeze kwa sababu wazo hili la ujenzi wa stendi hii umeanza tangu 2016-17, si ndio hivyo? Lakini leo miaka 9 bado stendi hii ilikuwa haijatumika. Na huko nyuma mambo mengi yametokea, tukasema hapana, stendi hii lazima ianze kwa hali yoyote, kwa sababu hakuna jambo limeanza kwa ukubwa, si ndio hivyo jamani? Lazima lianze kwa udogo ili tujue changamoto na namna gani tunaboresha tupate kitu bora. Na kwa sababu stendi hii wazo lilianza muda mrefu, haiwezekani tuendelee kusubiri, lazima tuanze. Tunawapongeza kwa baada ya kutoa maelekezo yale, mkurugenzi pamoja na timu yake wameweza kutenga fedha zaidi ya milioni 70 kuhakikisha miundombinu wezeshi muhimu ya kuanza kutoa huduma kwenye stendi hii imefanyika, na leo tunazindua matumizi ya stendi hii. Niwapongeze sana watumishi. Kuna msemo mmoja unasema, ukiwa kiongozi kwenye eneo lako hakikisha usiwe kama mjusi anayepita kwenye ukuta mweupe. Akishapita haachi alama yoyote, si ndio hivyo jamani? Mijusi ikitembea kwenye kuta ikiondoka inaacha alama yoyote? Ukiwa kiongozi kwenye eneo lako lazima useme au usimulie, aidha umestaafu au umehama kwenye wilaya hiyo au eneo unalofanyia kazi, lazima utoe au uonyeshe Kwamba kile na kile na kile kuna mkono wangu nilifanya wakati ambapo nilipewa nafasi ya kusimamia kwenye eneo fulani. Sawa sawa jamani. Ni jambo ambalo pia linasababisha afya yako inakuwa vizuri ukiwa una alama ambayo inagusa jamii. Kwa kila mmoja, uwe kiongozi wa serikali, uwe kiongozi wa chama, uwe kiongozi wa dini, lazima uweke msingi iwe alama ya uongozi wako kwenye eneo lile. Hilo ni muhimu sana. Nipenda kuwapongeza na nyinyi mtakuwa miongoni mwa watu ambao wameweka historia kwenye jambo hili kubwa kwenye eneo letu. Lakini jambo la pili, ukitokea Dar es Salaam kwenda mikoa ya kusini, wilaya ya kwanza kupita tunapita wilaya ya Mkuranga. Kweli si kweli? Wilaya ya Mkuranga ilikuwa na stendi, kweli si kweli? Tukitoka Mkuranga, wilaya inayofuata ni wilaya ya Kibiti. Kibiti kuna stendi ya serikali, kweli si kweli? Ukitoka Kibiti, wilaya inayofuata ni wilaya ya Rufiji, na yenyewe ina stendi. Ukitoka Rufiji unakuja Kilwa. Kilwa kulikuwa hakuna stendi. Ukitoka hapa tunaenda wilaya ya Lindi. Lindi ina stendi. Ukitoka Lindi unaenda Lindi vijijini, kwa maana ya Mtama. Mtama kuna stendi. Ukitoka Mtama unaenda Masasi. Masasi kuna. Tulibaki Kilwa peke yetu, hatuna stendi ya serikali. Miaka mingi imepita, leo tunaingia kwenye historia na sisi kuwa na stendi yetu ya serikali. Serikali maana yake hii ni stendi, ni ya wananchi, ndiyo tafsiri. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu serikali imewekwa na nani? Na wananchi. Kwa hiyo na sisi tunasimamia maslahi yenu nyinyi wananchi na wadau mbalimbali. Kwa hiyo stendi hii itafsirike ni stendi ya wananchi wa wilaya ya Kilwa. Sasa umo mote nilipomtaja na stendi za serikali, lakini hakuna mbadala wa stendi za sekta binafsi. Sasa stendi ya Kilwa ni pekee stendi ambayo ina mbadala, kwa maana tulikuwa tuna maeneo ambayo wananchi mnayatumia kama stendi, mnapata huduma ya stendi. Si tumeelewana vizuri? Ni maeneo ya sekta binafsi, kwa maana tunamaanisha eneo la hoteli hii ya Mashujaa, lakini pia tuna eneo lile la Stacom, na wenyewe ni wadau wetu ambao walikuwa wanatoa huduma. Sasa lengo la serikali si kuua huduma zinazotolewa na sekta binafsi. Tumeelewana vizuri? Serikali ina shule na sekta binafsi zina shule. Serikali zina hospitali, zina zahanati, zina vituo vya afya na sekta binafsi ina huduma hizo hizo zinatoa. Ni haki kwa mujibu wa sheria sekta binafsi kuendesha biashara mbalimbali zinaruhusiwa. Tumeelewana vizuri? Sasa uanzishwaji wa stendi yetu hii haimaanishi kwamba tumefunga kwenye hivyo vituo vingine, vitaendelea kutoa huduma kama ambavyo walikuwa wanatoa huduma. Tumeelewana vizuri? Lakini nitoe angalizo, mimi pamoja na vyombo vyangu vya usalama tutahakikisha stendi hii inafanya kazi, haifeli kwa sababu ni stendi ya wananchi. Kwa hiyo tuhakikishe mipaka hiyo ya kutoa huduma kwa pande mbili, lazima tuzingatie sheria, tuzingatie taratibu, lakini pia si swala la ushindani kwenye maeneo haya mawili, kwa maana sekta binafsi na serikali. Lakini pia kusiwepo hujuma za kuhujumu stendi hii isifanye kazi, kwa sababu hatujazuia mtu mwingine kufanya kazi. Sasa isifike mahala sasa tukagundua kuna mtu anahujumu stendi hii Kutotoa huduma, sisi kama serikali hatutofumbia macho jambo hilo. Nilitaka niseme hili mwanzoni ili nisije kulisahau kwamba tujue hilo mapema. Tumeelewana vizuri eh? Hilo jambo la kwanza.
Kwa upande wa jeshi la polisi, kwa uzinduzi wa kituo hichi cha mabasi cha wilaya ya Kilwa ambacho kiko katika eneo la Nangurukuru, ni msaada mkubwa na ufumbuzi mkubwa sana wa abiria wetu au wa sisi wakazi wa Kilwa kwa ujumla. Maana yake tulikuwa tunapata tabu katika swala zima la usafiri au swala zima la stendi. Magari kwa ujumla ya kupakia abiria yalikuwa yanapaki mtu pale anapojisikia. Nafikiri kwa mnaona kama magari ambayo yanaingia masoko hadi Kivinje tunapaki pale barabarani. Saa nyingine pia ilikuwa si eneo salama. Walishai kugongwa watu, mimi mwenyewe nishaona na nishakuhudhuria ajali moja. Mtu ametoka upande huu ni yake awai akapande gari upande wa pili, lakini hakuangalia kushoto, kumbe kuna gari imekuja, maskini yule mtu akapata ajali pale. Lakini kwa leo hii mtu ambaye atakuwa anataka kwenda masoko, anataka kwenda Lindi, Dar es Salaam, wakati akija hapa atakuwa amekaa sehemu sahihi ambapo vyombo vyote vya usafiri wa abiria na mizigo yao vitakuwa viko hapa. Kwa hiyo atakuwa akipanda hapa basi ana uhakika kwanza wa usalama wake, pili na uhakika wa usafiri wake, kwa sababu kama tulivyoona ma-agents ambao mwakilishi wao aliongea hapa Bwana Chiba. Kwa hiyo wao ndio watakuwa hapa, wao ndio kazi yao kubwa, watakuwa wanatusafishia abiria wetu uhakika kwamba wewe unataka kwenda mkoa gani, unataka kwenda wilaya gani, lakini Bwana Chiba ndiyo atakuwa anakutafutia gari yeye, au anakuambia gari fulani hili ndio linaelekea huku. Kwa hiyo hata kuna ule ugomvi wa mtu ametoka nyumbani hajui anasafiri na gari gani, au amekatiwa gari inakwenda Ruangwa wakati yeye anakwenda Mtwara.
Kwa majina naitwa Saidi Bashiru Mkwanga, ni mkazi na ni mzaliwa wa kipindiko ilikuwa ni kijiji cha Nangurukuru, ila sasa hivi ni mamlaka ya mji mdogo. Juu ya ujenzi wa hii stendi mpya ambayo inafunguliwa leo na mkuu wa wilaya hapa, kwanza kama raia, kama mwananchi, kama mzawa na wa Kilwa, naona ni jambo jema zaidi. Naona tunakwenda kule ambako tuko kwa tunafikiria tutafika, japokuwa kwa sasa imeanza kwa kiasi hiki, kwa bajeti hii ndogo, lakini naamini kabisa katika mpangilio wa serikali na serikali kuu pamoja na halmashauri ya wilaya ya Kilwa watakaa pamoja na watajadili namna gani ya kuendelea kuboresha. Lakini pia nikizungumza mimi kama msafirishaji wa abiria na mizigo, hii ni fursa kwetu sisi wasafirishaji, kwa sababu stendi ni sehemu ambayo inakusanya watu wengi, kwa hiyo itawafaidisha wengi kama vile wajasiriamali, wauza maji, wauza vinywaji, wauza chakula, kina mama. Kwa hiyo ni jambo jema, kitu ambacho tunapongeza sana, tunatoa pongezi kwa serikali za vitongoji hapa Nangurukuru, vitongoji vyote vitano. Tunatoa shukrani kwa viongozi wa kata ya Kivinje Singino ambao ndani yake Nangurukuru ipo. Pia tunatoa pongezi kwa halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Ni jambo jema, jambo ambalo tulikuwa tumelitolea jasho, tumelipush katika hata viongozi wakipita lilikuwa ndo neno letu sisi kama dalali. Ukiuliza madalali mna shida gani, tulikuwa tunaonyesha vidole, tunasema sisi tuna tatizo la soko, tuna tatizo soko na stendi, na stendi leo tumeanza nayo, kama leo inafunguliwa, mheshimiwa mkuu wa wilaya anaifungua. Ni jambo jema kwetu kwa kweli.